Msingi ni kwa muungano wenyewe ndio msingi wa kero zote. Kwa hiyo muungano kwa namna ambavyo upo Tanzania ni kama bomu ambalo kazi ya serikali ya muungano na Chama cha Mapinduzi ni kuzuia tu lisilipuke, na badala yake kila siku kuzalisha hoja kwamba kuna kero hii imezuka, kuna kero ile, kuna kero hii. Kwa hiyo tunazo changamoto nyingi sana kwenye muungano, na jambo ambalo halijadiliwi sana ambalo nadhani lina kila likitajwa huwa linaibua hisia nzito sana ni msingi wenyewe wa muungano. Jana nilikuwa nime comment kwenye Twitter yako Damaria kwamba moja kati ya vitu ambavyo havinapaswa kuzingatiwa, msingi muungano ulikuja mara baada ya mapinduzi ya Zanzibar, na mapinduzi ya Zanzibar ni moja kati ya mambo ambayo yanazua masuala mengi sana. Zanzibar ilipoteza, ukisoma ukirejea vitabu ambavyo vime maandishi ya kisomi, ukirejea Kujengwa na Kubomolewa Zanzibar cha Ghassani, lakini cha nani Ali Muhsin Al-Barwani, Ukweli ni Huu, ile sura ya Zanzibar. Vitabu hivi vyote ambavyo vinajaribu kuonyesha changamoto ya Zanzibar, unagundua kwamba tatizo la kwanza ambalo lilikuwepo ni ule uhuru wa kimaamuzi wa kwamba tunakwenda kuungana, na hiyo ikatuzalishia muungano ambao umebaki kuwa kama ni muungano wa nchi moja kulalamikia nchi nyingine isiyokuwepo, kwa sababu Wazanzibari ndio wamekuwa wakionekana kama ni walalamikaji wakubwa juu ya muungano. Huwa inatajwa namna ambavyo Zanzibar inashindwa kupata haki fulani kwenye muungano. Haijawahi kutajwa kero ya muungano ambayo ikapata nafasi kubwa, ikawa inaona namna ambavyo labda Tanganyika inavyopoteza nguvu kwenye hiyo muungano. Kwa hiyo msingi wa kwanza ambao ni muhimu sana unaotuzalishia kero ni msingi wa muungano wenyewe. Ya Maria, ukisoma kwa namna muungano ambavyo tunakwenda nao, yako mambo mengi sana ambayo katiba yetu au namna tunavyoendesha muungano wetu hatuzingatii hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, ukisoma ibara ya 124 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia kuwepo kwa mahakama ya inazungumzia kuwepo kwa
Ya muungano, sio? Unasema kwa upande wa katiba.
Yes, ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano ya.
Ndio.
Ukitazama 125 ilikuwa imekosea, Mahakama Maalum ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambapo mahakama hii ilitegemewa panapotokea namna tumeshindwa au serikali ya Tanganyika au serikali ya Zanzibar inaona kuwa mambo hayaendi sawa kwa namna tunavyotafsiri katiba yetu, ambayo kwa kweli katiba yetu maana yake basically tunapozungumzia muungano inapaswa kureflect ule mkataba wenyewe wa muungano. Sasa ikitokezea namna tunavyo na jambo linalalamikiwa, basi tunatakiwa tuwe na ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukisoma ibara ya 128 inasema kutakuwa na mahakama maalum ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo mamlaka yake, muundo wake na utaratibu wake utaelezwa kwenye ibara ya 126 mpaka 127. Na ukienda 126 inaeleza hiyo kazi ya hiyo katiba. Lakini sasa inasema katika kutekeleza kazi yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, mahakama maalum ya katiba haitakuwa na mamlaka ya kuchunguza au kubadilisha uamuzi wa mahakama kuu na uamuzi wa mahakama ya rufani uliotolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 83 na masuala mengine. Lakini sasa mahakama maalum ya katiba itakuwa na wajumbe ambao nusu ya jumla ya wajumbe wote wa ibara ya 127(1) watateuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa unajiuliza serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa mfano sasa hivi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan ambaye ni Mzanzibari na Mtanzania. Anapotaka kuteua hawa nusu, yeye akiwa ana exercise jukumu lake kama rais wa Jamhuri ya Muungano, hasa huyu atateua tu Watanganyika au atateua na Wazanzibari? Lakini upande wa pili nasema nusu nyingine ya jumla hiyo watateuliwa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sasa hizi ni confusion ambazo kikatiba, ndio maana unakuta kwamba kila kero inayozungumza inadumu, kwa sababu hata eneo ambalo unatakiwa uende ukalishughulikie, unatazama mwenye authority sasa atabaki kuwa ni mahakama, ni hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano hakuna mahala inakutana na, yani serikali ya Tanganyika ya Zanzibar hakuna mahala inakutana sasa na mwambata wake, isipokuwa huyo mwambata atakuwa ni kiwakilishi cha Tanganyika na Zanzibar, na kwa wakati fulani itatokea sasa mwambata huyo atakuwa labda ni Mzanzibari kama ilivyo sasa.
Na hivyo hivyo unakuta ilielezwa hapa na ndugu yetu Hasani, ukienda kwenye ibara ya 135 ambayo inazungumzia ile tume, masuala ya fedha na masuala mengine yote haya yanakuja kuwa ni ambavyo muungano wetu unakwenda. Lakini sasa hivi kuna confusion moja. Mwinyi amewahi kuwa rais wa Mkuranga, mbunge wa Mkuranga. Akiwa mbunge wa Mkuranga, maana yake alikuwa anawakilisha wananchi wa Mkuranga ambayo ni Tanganyika. Na ukisoma katiba yetu, namna mnataka kufikia maamuzi ya kikatiba mkiwa mmekutana wabunge, inatakiwa wabunge theluthi mbili ya wabunge wa Jamhuri wa Tanganyika na theluthi mbili ya wabunge wa Zanzibar wafanye maamuzi juu ya swala la kikatiba ambalo litakuwa linakuja kufanya maamuzi juu ya katiba ya muungano. Sasa ikitokea katika mazingira namna hiyo, wakati Mwinyi alikuwa ni mbunge wa Mkuranga, unajiuliza Mwinyi ambaye leo ni rais wa Zanzibar, kwa hiyo ni Mzanzibari, unajiuliza kwamba Mwinyi sasa katika wakati huu angekuwa anamwakilisha nani? Nani angekuwa aidha anapiga kura kama Mtanganyika kwa maana anawakilisha wananchi wa Mkuranga, au anapiga kura kama Mzanzibari kwa maana yeye ni raia wa Zanzibar. Lakini unaweza kujiuliza pia, je, yako mazingira inawezekana Mtanganyika akaenda kuwa mbunge Zanzibar? Sasa haya si masuala yanayoonyesha nani anapendelewa, ni masuala yanayoonyesha confusion iliyopo kwenye namna ambavyo muungano wetu unafanya kazi.
Sawa sawa.
Tunao muundo wa muungano ambao msingi wake wa kimuundo unazalisha kero kila siku, na hata pale unapotaka kusema hii itakuwa haki sasa ya Mzanzibari, basi inakuwa ni kero mlioiainisha kikatiba. Ndio maana nazungumza masuala ya kifedha, fedha za muungano, si fedha za BOT, zote zinakuwa kero, zimetajwa kwenye katiba. Lakini namna gani unakwenda sasa kuzichukua hizo fedha kutoka kwenye akaunti ya muungano uipeleke Zanzibar, ambao akaunti ya muungano ndio hiyo hiyo akaunti ya Tanganyika. Na hawa ambao wako kwenye hii akaunti ya muungano ndio walitegemewa wa safeguard interest za Tanganyika, na wakati huo wa safeguard interest zao kama ndio watu wa muungano, alafu waiangalie Zanzibar. Katika msingi wa namna hiyo unakuta tunazalisha kero kila siku na kila uchao. Kwa mimi kama kwa mtazamo wangu natazama kwamba swala la muungano na kero zake tutalikosea sana kama tutakuwa tunaliangalia kwa namna gani ambavyo Wazanzibari wanaonewa sana au Watanganyika wanatizama Wazanzibari wanalalamika bila kuzingatia manufaa wanayoyapata. Lakini msingi wake wa muungano wenyewe ndio mjadala ambao kila tume zilipokwenda kuangalia, tume ya Jaji Nyalali ilikuja ikafika na hitimisho la kwamba bwana, kwa mazingira yaliyopo tuwe na serikali tatu. Na ndio tafsiri sahihi ya mkataba wenyewe wa muungano. Ukienda tume ya Jaji Warioba, yani wananchi, ile will of people Tanzania ilikuja kuonesha kwamba namna ya kuweza kusustain hiyo will kwenye katiba ni kuwa na serikali tatu. Bila hivyo muungano unabaki kuwa ni kero, kwa maana ya kwamba hakuna haki ya Zanzibar inapokuwa ni serikali inayojitegemea itakayoipata kupitia muungano, kwa sababu msingi wenyewe wa muungano ulivyo hauna uwezo wa kutoa hiyo haki, kwa sababu nani anakuwa na hiyo interest ya kutoa wakati yeye hana interest nyingine? Yani ni mtu anafikiria ajinyime haki zake. Mazingira ya namna hii yanafanya tusiwe na uwezo wa kutatua kero, badala yake tunajiongezea uwezo mkubwa wa kuongeza kero kila siku. Suluhisho pekee ni kurejea kwenye maoni ya Watanzania kwenye tume zote zilizopitia swala la muungano, tume ya Jaji Nyalali, tume ya Warioba, tume zote zilizofanya kazi independently bila kuathiriwa na interest aidha za kisiasa, sababu tunaona wakati tunakwenda kwenye bunge la katiba kina Lowassa, kwa sababu walikuwa na interest ya kuwa marais, wakawa wanakataa kwa sababu wanaona kwamba watakuwa wanatawala kipande kidogo. Aidha wakiwa muungano, basi madaraka yao mengi yatakuwa yako Zanzibar kuna madaraka, Tanganyika kuna madaraka, na yeye kama rais wa muungano atakuwa ana power kwenye eneo dogo. Au akiwa Tanganyika anaona mbona kuna uwezekano wa kuenjoy power ya nchi nzima, na ruhusuje mazingira yao ya namna hii. Kwa katika mazingira na hali ya namna hii ni muhimu sana kama Watanzania tukafikiri namna gani tunavyofumua huu muungano kwamba ndio kero yenyewe ya msingi, kwa sababu baada ya hapo inazalisha zote hizi zinazozalishwa baada ya hapo ni kero. Kila haki ambayo mwambata wa muungano ataitaka itakuwa kero ya muungano. Kwa kila Zanzibar inachokitaka kitatazama ni kero, na upande wa pili bila kuangalia interest zake, kwa sababu hauna namna unaweza kusafeguard interest zake, badala yake ni kusafeguard interest za muungano. Itatazama kwamba Wazanzibari wanalalamikia jambo ambalo kwa nini sisi hatulalamiki. Under such circumstances, mimi naona kuwa muungano wenyewe ndio kero inayoendelea kuzalisha kero kwa maana ya mfumo wake. Ni muhimu sana tukarejea tume ya Jaji Nyalali, tukarejea tume ya Warioba ambayo imekusanya maoni ya wananchi, Na tunapokwenda kwenye kuwa na kutafuta katiba mpya, ni lazima jambo hili lizungumzwe kwa uwazi na ni lazima will of the people iweze kuheshimiwa, kwa maana ya Watanganyika na Wazanzibari, ambayo ilikuwa so well stated. Wazanzibari wamekuwa wakizungumzia mamlaka kamili, ambapo of course kwenye mfumo wa kimuungano tukakubaliana kwamba tunaweza sasa kuwa na serikali tatu, ambapo mamlaka ya Zanzibar yanaonekana, mamlaka ya Tanganyika yanaonekana, na hapa tutakuwa na lugha zinazofanana. Tunapozungumzia kama tumeacha mamlaka ya nje ya serikali ya muungano, basi Watanganyika atakuwa tume withdraw mamlaka hayo na Zanzibar ime withdraw mamlaka hayo, tumemchagua mtu fulani asimamie masuala ya nje. Lakini kumweka waziri wa mambo ya nje ambaye ni Mtanganyika mathalan, alafu yeye akawa anakwenda kushughulikia changamoto za muungano, yaani za Tanganyika na Zanzibar, na ategemee kwamba safeguard interest za Zanzibar kwa kuona kwamba Wazanzibari hawapati nafasi nje, wakati yeye ana enjoy hiyo power, hawezi hata siku moja kutokea kufanya vinginevyo. Kwa hiyo nadhani hii ndio changamoto kubwa ambayo inatukabili, kwa maana ya muungano wenyewe ndio kero kuu ambayo hizi zingine zote zinazalishwa kutokea kwenye mfumo wa muungano, ambapo mara zote tumekuwa tukijadili na kukubaliana kwamba kuna tatizo kubwa sana la kimfumo kwenye huu muungano tunaozungumza, tatizo ambalo limezalishwa na namna vile muungano ulivyopatikana. Lakini kwa sasa baada ya miaka zaidi ya tunakwenda miaka karibu 60 sasa baada ya muungano, nadhani badala ya kujadili sana au kufungwa na ile historia ya namna gani ambavyo muungano huu ulipatikana, tunaweza kuwa na fursa nzuri ya kujadili kama pande mbili za nchi na wananchi kusema tunataka aina gani. Na bahati nzuri tulishasema tunataka aina gani ya muungano ambao inafuta kero nyingi sana ambazo leo zinazalishwa na zinaonekana hazina majibu.